Mambo bado hayajawa mazuri sana kwa msimu huu. Nikukumbushe kwa haraka haraka ambao mikono inatolewa kuashiria mambo ni fair play. Timu ya Mafunzo wao ndio wakiwa wanajikokota kokota wakiwa nafasi ya 14, michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja.
Niwekee hiyo graphics ya maana niambie kama umeweka. Umeshaweka?
Kwa sasa pia kikosi cha timu ya Mlandege Said Mwinyi Burhan ya kile ambacho kinahitajika kuonekana, assistant coach kwa timu ya Mafunzo Abdullah Bakari Mohamed, lakini pia assistant coach kwa upande wa timu ya Mlandege Jala Abdullah Salum. Mwamuzi wakati Mohamed Simba Khamis anapiga kipenga kuashiria kuruhusu kwanza kwa mchezo huu. Burhan Salum Omar Uthman kakubali chezo ndani na Abdullah Rashid Masud bado Simai mzee panchi mlinda mlango kona chezo ndani kule panchi mlinda mlango tena umetokea bado piga nikupige Mustafa naondoka nayo mali ile pale ametendewa madhambi napewa kadi ya njano James Sadiki Mlange imesetiwa juu mlinda mlango amepaa katika anga. Bashima amemtambuka mtu mtanguliza Bashima ameseti ndani kule chini chini Saura anajaribu kupiga shuti lakini limekula fyongo. Said Simai Abdul Hakim aziangalia njia, amepunguza nafasi. Suleiman anapiga shuti la kwa jepesi, toa mpira nje. Masud sihasha kumuona yeye ndo anai piga piga ungo kichwa, mpira umekwenda nje. Amur Bai naunganisha pasi nzuri. Muhammad Yobo ametendewa madhambi, ameingia kwenye mfuko. Mohamed Simba, Abdul Samad Kasim Ali Bai mlinda mlango na anajiseti katika eneo lake kwa uzuri, imesetiwa Udindi Said toa pasi kwa Bashima ambaye ameshaotea. Mustafa upande wa pili, Said Mwinyi Burhana, Ibrahim Ali Chafa amesogea, amekataliwa. Bashima na mali hii ameseti ndani, lakini mpira umekuwa mkubwa kwenda nje, mwagwa ndani ile, kataliwa. Namuona Madai Masudi amefungua mwaga mate yale pale. Bashima gongo kichwa, mpira ule vuka juu juu, apotapatua Abdul Nasir Sagamale, Gamale babatizwa, bado uko nao, ameitangulizia James Sadiki Mlange, Mustafa panchi mlinda mlango, angalia mpira huo. Abdul Nasir Sagamale aliupiga akaubabatiza, akasetiwa James Sadiki Mlange. Mustafa kakunjuka. Abdul Hakim Naim Rashid amewekewa ndani ya 18 kule, jaribu kuimwaga ndani lakini hakuna mtu. Miongoni mwa viungo ambao Abdul Said. Dakika 45 za kipindi cha kwanza kinapigwa kipenga hapa kumaliza mpira huu na Mohamed Simba Khamis ambaye anakusimulia matangazo haya moja kwa moja ni Ahmed Mohamed. Kwa sasa ambao wanaanza mpira ni timu ya Mafunzo. Ibrahim Ali Chafu 1-2, Abdul Samad katika nafasi, Bashima Masud punguza punguza, meka ndani kule, Abdul Nasir bado Bashima ndani ya eneo zuri, pigwa mpira juu juu, nakosa utulivu Bashima, babatiza Suleiman bado Kona imewekwa ndani kule, gongwa kichwa, bado katika nafasi nzuri, panchi mle mlango, kona nyingine. Haya, Abdul Hakim naye ndani ya 18 kule, mwamuzi anamwambia umeshaotea. Na angalia angalia taratibu, Mustafa mweko mpira mrefu na mali ile mesha itambariza pembeni kule kwake Abdallah Rashid, mempindua mtu, mechopu ndani, gongwa kichwa, Masud Rashid Usama hadi wakati anakwenda kuuzuia mpira, jaribu kupiga kombora linakwenda nje, weka ndani kule, gongwa kichwa, Mustafa bado Mohamed Yobo kwenda mpira nje, anatoka James Sadiki Mlange, nafasi yake anakwenda kuichukua Musa Hassan Salum, cheza ndani ile pale, bado Said lazima moto huku msimu wake wa kwanza, yuko Majero ndani ile, amemtoa kwenye timing, bado kuna Masud Laurian, gongwa kichwa, Ibrahim Ali Chafu ametendiwa madhambi, lakini pia mdundiko amejitangulizia tena kona. Mustafa naiweka mali ndani, gongwa kichwa Laurian, bado upo ndani ya box. Bashima napapatua, natupa mpira. Haya, Rashid sasa yeye na mali mengia Said Hamza Mazima, Amur Bai bado kuna chapo mpira upande wa pili. Haya, Said Udindi atauacha wapi mpira? Udindi ameuchopu ndani. Abdul Hakim gonga pasi ya kichwa, mlinda mlango alishatokea. Amur Bai amekuwa mkali, lakini assistant coach Abdullah Bakari Mohamed, endapo mmoja kati ya timu hizi mbili atatumia vizuri. Assistant coach kwake Abdul Nasir Sagamale, mshambuliaji msumbufu kweli kweli. Abdul Nasir amesha seti ndani kule. Mlandege anakuja. Masud Mechopu Bashima nyepesi kwa mlinda mlango, ilikuwa ni free header. Mabadiliko yanafanyika, anatoka Ibrahim Ali Chafu, anaingia Yusuf Amurbai. Saidi Udindi pewa kadi ya njano Mustafa Mohsin Park, umetoka Sulemana, nafasi yake imekwenda kuchukuliwa na Ramadhan. Pigo mpira ndani ule pale, gongo kichwa. Saidi Musa acha pasi kwa Mustafa. Haya, Evelisto na seti imekataliwa, anaweka mpira vizuri, umeshapigwa mrefu ndani ule pale. Haya, Abduli na mlinda mlango ametokea, ameonyaka. Mashabiki nao wanaangalia burudani. Mwenye Burhan eka chini chini, Musa, dakika za jioni. Said Musa, tazama hiyo, angalia, ni utulivu wake tu. Dakika 5 ndivyo hivyo tena, gongwa kichwa, bado pigwa mpira pale. Said Omar Faki akiwa amekataliwa. Wameingiliana wao wenyewe, mwamuzi amepiga penga, amewapa faida timu ya Mlandege. Dakika 90 za mchezo zimemalizwa na Mohamed Simba Khamis.